Watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Daktari Chikalamoto. Niko mbele yenu hapa kuweza kuwaleteni elimu mbalimbali za kuweza kuwaelimisha nyie na kuweza kuwatoa katika hizo changamoto. Dr. Chikalamoto ni bingwa wa Afrika Mashariki na dunia nzima. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo ningependa kuwapa elimu ya jinsi gani binadamu tunaweza kufanikiwa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitafuta mafanikio, watu wengi wamekuwa wakitafuta mafanikio katika njia mbalimbali. Njia haijalishi ni njia gani unayopita kuweza kutafuta mafanikio. Kwa hiyo kuna njia nyingine ambazo ukipita zinaweza zikakupa mafanikio mazuri, na kuna watu wanapita njia nyingine hawajui ni njia gani hii ni njia sahihi. Kwa unakuta njia hizi hiyo anayopita inakuja inamletea changamoto mpaka anajutia na jinsi gani ameamua kupita kwenye hiyo njia. Kwa hiyo inapotakiwa kwanza, unapotafuta njia ya kupita katika mafanikio, inatakiwa kwanza ukae uwe na uhakika na kile unachokifanya, alafu inatakiwa upate elimu ya kile unachotaka kukifanya, kwa sababu saizi kumekuwa kuna umbwe, mtu anaweza kutaka mafanikio tu, hajajui haya mafanikio yana madhara gani, yana faida gani. Yeye kwa sababu amelenga ni faida tu, kwa hiyo anaenda tu kutaka mafanikio, hata kama yana changamoto kwa watoto wake, kwa familia yake, kwake mwenyewe, kwa baadaye, lakini yeye ni mradi anachotaka ni mafanikio. Kwa hiyo na kuna hawa watu wanaotaka mafanikio kwa njia ya majini, kwa njia ya viumbe vya majini, kuweza kusimamia biashara yako, kuweza kusimamia mipango yako, inatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu majini wako katika koo, majini wako katika tawala, wajini wako katika falme mbalimbali. Na ndio maana kuna watu nilishawaelekeza hapo, kuna majini ni maskini, nimeshawaambia kwenye vipindi vilivyopita. Kuna majini ambao ni mafukara, lakini mtu anaweza kwenda kutaka kummiliki jini fukara ambaye anakuwa hana chochote anachokuja kumsaidia, anakuwa hana chochote anachokuja kufanya katika maisha yake, anakuwa anasema mimi nina jini. Sasa huyo jini unakaa nao kama mzigo ulioubeba au kama nini? Kuna majini ambayo yenye faida ya kukusaidia kwenye maisha yako, na kuna majini ambayo yanakutumikisha wewe, kukutumia wewe. Lakini kwa sababu wewe una elimu ndogo na umeweza kwa mtu mwenye elimu ndogo, unataka majini, anaweza kuweza kukutisha kitu ambacho kinakuwa sasa ni changamoto katika maisha yako. Kwa hiyo unapotafuta kufanikiwa, unapotafuta kufanikiwa kwa kupita katika tawala za majini, nataka kukuambia tena, narudia tena, jua unapita kwenye kufanikiwa katika njia gani. Usichukue kila jini. Ukichukua kila jini, huyo jini mwingine atakuja, atakuwa ni mateso kwako. Kwa hiyo labda niwaambie kwamba kama umeenda sehemu wewe au umetoka sehemu kutafuta jini wa mafanikio, jini wa mafanikio na jini ambao yuko kwenye falme ambazo ni falme zenye pesa, jini ambayo yuko kwenye falme ambao kwenye koo ya kitajiri, ni sharifu wa masharifu. Sharifu wa masharifu ni majini ambao wako kwenye koo ya kimatajiri, ni majini ambao wako kwenye koo ambayo ina neema. Kwa hiyo ukibahatika, ukiwa na bahati ya kumpata sharifu wa sharifu kuweza kusimamia biashara yako, kuwa jini mwenye kukusaidia katika mipango yako, hakika utakuwa ni tajiri ambao mpaka vitukuu vyako, watoto wako, wajukuu wako watakuwa na utajiri usioisha, kwa sababu sharifu wa masharifu katika koo zao, katika tawala zao, wale sio maskini, wale ni matajiri, wale sio mafukara, wale ni matajiri ambao au sio wanaenda kwenye hazina, kwenye kihenge cha kihenge kwenye hazina ya Nabii Selemani, wanachukua nguvu, wanachukua maarifa, wanachukua kila kitu kutoka kwenye utajiri wa Nabii Selemani, wanakuja kuweza kuwasaidia wanadamu, na si wanadamu ili mradi mwanadamu ambayo itakuwa ni chaguo lao ambao watakuwa wamemtunuku. Kwa hiyo inatakiwa uelewe, na vile vile inatakiwa uelewe kuna majini wana malingo vibaya sana, na majini matajiri wenye mafalume za kitajiri wana malingo sana. Ukiwa ni mtu fukara ambaye hujajitwalisha, hauko kwenye usafi, utaweza kupambana pasina mafanikio yoyote. Majini wenye pesa, majini wenye koo za kipesa wana malingo ya hali ya juu. Kwa hiyo inatakiwa wewe ujiandae haswa, ujiandae madhubuti, uwe sahihi, uwe msafi, usiende kule ukiwa unanuka jasho.
Usiende kule una nuru yoyote, utaambulia patupu, na wala kwamba hata kuja na hautamuona, hata harufu yake hutaisikia. Kwa hiyo hawa majini wenye tawala za mali ni matajiri, mkae mwelewe, ni wenye malingo sana. Kwa hiyo inatakiwa na wewe uwe umetwalishwa kisawasawa, uwe safi kisawasawa, ili uweze ukafanikiwa kile unachokihitaji, na wewe wakakukubali, wakikuona wasikie harufu yako, na harufu yako waweze wakaipokea, na waweze wakakusaidia kile ambacho wewe umekwenda kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo nataka vile vile nikupe oni, sio kila mganga anaweza kukuingiza kwenye utajiri wa majini, na sio kila mganga anaweza kwenda kuamsha koo za majini wa mali. Hapana, kuna waganga ambao wako special, maganga ambao wanafata masharti na taratibu thabiti, ndio wanaweza kuamsha tawala za falme za majini wa mali. Kwa hiyo ndugu zanguni, nafikiri kwa siku ya leo hii elimu ndogo itakupa faida kidogo kwa wale wanaotaka utajiri wa mali za majini. Itakusaidia sana kujua kwamba ni namna gani na njia gani za kupita kupata falme za utajiri kwa kutumia njia za majini. Utafaidika na utapita kwenye njia iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo endeleeni kunifuatilia kwenye hii chaneli yetu na endeleeni kusubscribe chaneli zetu ili tuendelee kwenda sambamba pamoja na kupata hizi elimu na kuwa na mafanikio katika maisha yetu. Kila siku unapotazama hii chaneli, naomba ubadilike, naomba uwe kwenye mtu ambaye ni wa mfano. Na kama utahitaji kuwasiliana na mimi, piga simu hiyo hapo inayopita chini, itakusaidia kuweza kunipata moja kwa moja na nikaweza kukutatulia na nikakujibu changamoto zako utakazokuwa nazo. Asanteni sana.